Unamaliza chuo ukiwa na digrii mpya, lakini pia na deni jipya la elimu. Swali ni moja, mikopo ya elimu inakusaidia au inakufunga minyororo? Kila mwaka, maelfu ya wanafunzi Kenya na Tanzania huomba mikopo ya elimu. Kwa wengi, hii ndiyo njia pekee ya kupata ada ya chuo kikuu na gharama za maisha. Mikopo ya elimu imefungua mlango wa elimu ya juu kwa vijana ambao wasingeweza kulipia ada. Faida zake ni inakupa nafasi ya kusoma bila mzigo wa ada kubwa, unapata muda wa kulipa baada ya kumaliza shule, inaongeza nafasi ya kupata kazi bora. Lakini upande mwingine wa shilingi, mikopo hii huja na changamoto. Baadhi hukaa bila ajira, lakini deni linaanza kuongezeka. Riba na ada za kuchelewa kulipa hufanya deni kuwa kubwa zaidi. Wengine wanahisi kama walibadilisha mzigo wa ada kuwa mzigo wa maisha. Kwa hivyo, swali kubwa ni mikopo ya elimu inafaa au la? Jibu linategemea. Ukiitumia kama uwekezaji kwa elimu inayokupa ajira au biashara, inaweza kuwa faida. Lakini bila mpango wa kifedha, inaweza kukwama na kukuletea stress. Wacha tujadili. Wewe unaonaje? Je, mikopo ya elimu inafaa au ni mtego wa kifedha? Andika maoni yako hapa chini na usisahau subscribe kwa video zaidi za kifedha na elimu kwa vijana wa Kenya na Tanzania.